WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
WanawakeLive. WanawakeLive. Wanawake Live. Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
Mimi nakualika sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Muda wetu umefika na ni kupitia East Africa TV. TV ambayo sasa hivi iko juu kabisa, yani vipindi vyake ni vikali, kikiwepo cha Wanawake Live. Sawa. Kwa hiyo nakualika sana na tunakupongeza, tunakushukuru vile vile kwa kutufanya sisi kama East Africa TV kuzidi kupanda juu siku hadi siku, lakini zaidi pia Wanawake Live kuwa namba moja kabisa, program ambayo inaangaliwa sana Tanzania nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla kutokana na ripoti ya Synovate. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live ambacho tunapewa sapoti kubwa kabisa na QFL. Hawa ni watengenezaji wa magodoro yanayodumu na kudumu na kudumu na kudumu, magodoro Dodoma ambayo hayana mpinzani Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla wake. QFL pamoja na kuwa na magodoro yenye ubora, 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 ubora wa hali ya juu kabisa, lakini pia wanauza mapazia mazuri sana. Wewe kama mwanamke, mwanamama, hebu jitahidi nyumba yako isiwe na mapazia jamani. Pazia miaka 10, pazia hilo hilo hebu badilisha. Kwa hiyo QFL wanakupa bei nzuri kabisa na wanaseli siku ya Jumamosi hapa mjini, karibia kabisa na Akiba pale, wana duka lao ambalo linauza mapazia kwa bei ya sale. Wao ndio wanatupa sapoti kubwa kabisa ya nguvu ndani ya Wanawake Live. Lakini hawako peke yao, pia wako na kampuni ya Tanzania Distilleries Limited ambao wao ndio wasambazaji na wanaotengeneza kinywaji cha Amarula, The Spirit of Africa. Hiki ni kinywaji ambacho kinapendelewa zaidi na wakina mama, japo pia wanaume wanakunywa. Kwa hiyo tuko nao hapa kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri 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 kabisa. Lakini sehemu yetu ya kwanza ambayo huwa tunakuwa na mada ambayo tunaijadili pia inapewa uzito na Arise Beauty Supply, ambao wao sasa ni wauzaji wa vipodozi original, vipodozi vyenye quality nzuri na ni vya aina mbalimbali. Ukitaka kipodozi chochote kile, ukienda kwenye maduka yao ambayo liko Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere na lingine liko Sinza pale, utajipatia kile unachokitaka ambacho kina ubora mzuri na kwa bei nzuri kabisa. Naomba nikualike sana kwenye kipindi chetu cha leo. Naomba kidogo tu nivute pumzi, alafu nikirudi nije kukutambulishia mada yetu ya leo.
WanawakeLive.
Tunaendelea na Wanawake Live na sasa naomba nilete kwenu mada yetu ya leo, ambapo katika mada zetu ambazo tunaziongelea hapa Wanawake Live zinatokana na vyanzo mbalimbali. Zingine zinakuwa ni wadau wetu, kama wewe ambaye unatazama sasa hivi labda umeomba hebu ongeleeni kitu fulani. Lakini kuna zingine ambazo sisi wenyewe tunafanya tafiti zetu tunazipata. Ziko zingine ambazo zinajitokeza kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Na mada yetu ya leo inaangukia huko kwenye habari mbalimbali ambazo ni za wanawake zinajitokeza. Sasa hii habari iliandikwa kwamba akimbiwa na mume wake baada ya watoto kuvimba vichwa. Habari hii ilikuwa inamgusa Sofia Rashidi, na huyu ni mwanadada au mwanamama wa miaka 22 ambaye ni mkazi wa Chanika nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Huyu mama alizaa watoto wake wawili ambao walikuwa wanapata lile tatizo la kuvimba vichwa, na baada ya tatizo hilo kujitokeza akakimbiwa na mme wake. Hakukimbiwa tu na mme wake, bali hadi ndugu jamaa na marafiki walimtenga. Kwa hiyo akajikuta anahudumiwa Muhimbili na maofisa wa ustawi wa jamii katika ile taasisi ya mifupa ya Moi. Sawa. Sasa hili tatizo ambalo liliwakuta watoto wake, daktari alisema kwamba linawapata watoto, linawapata sana watoto Na hii ni kutokana na tatizo la lishe. Lishe inakuwa ni hafifu kwa mama mjamzito. Matokeo yake ni kwamba mama anakuja kuzaa mtoto ambaye sasa anapata hilo tatizo la kuwa na vichwa vikubwa, yani vichwa vinajaa maji. Lakini vile vile daktari akasema kwamba takwimu zinaonyesha watoto wanaozaliwa kwa mwaka wenye tatizo hilo ni watoto 4,500. Lakini wanaopelekwa hospitali, watoto ambao wanapokelewa katika mahospitali kwa mwaka ni watoto 200. Basi nikuachie wewe uwe unajiuliza na kutafakari, lakini mimi naomba nikualike sana kwenye kipindi chetu ambapo sasa tumeona kwa kweli ni vizuri na sisi kama Wanawake Live, ambapo kipindi hiki ni mahususi sana kuzungumzia masuala ya wanawake, namna gani wanawake tunaweza tukajikwamua katika vikwazo mbalimbali na changamoto mbalimbali ikiwepo hii hapa, kwa sababu kama unavyoona dada huyu baada ya kuzaa huyu mtoto mume wake kamkimbia, kwa hiyo mzigo umebaki kwa nani? Kwa mama. Sasa sisi kama wanawake tunafanyaje tuweze kuepukana na matatizo kama haya? Kipindi chetu cha leo tutaangalia lishe sasa kwa mama mjamzito ili usiweze kuja kufanyaje kuzaa mtoto mwenye hili tatizo. Tuondoe kabisa tatizo au tulipunguze kwa kiasi kikubwa. Sawa? Kwa hiyo nakualika sana kwenye kipindi ambapo sehemu yetu hii ya kwanza ya haya majadiliano, kama nilivyokuambia, tunapewa sapoti kubwa kabisa na Rise Beauty Supply ambao wao ni wauzaji wakubwa kabisa wa vipodozi vyenye ubora wa kimataifa na vinatoka katika nchi mbalimbali. Nipo hapa na mtaalamu wa lishe kutoka Taasisi ya Lishe Tanzania ambaye yeye sasa ndio amekuja kutupa hiyo elimu sisi kama wanawake na hata wanaume pia, utakapooa au kama una mke atakapofika katika hali hiyo ya ujauzito, utamshauri ale nini, utamsaidia aweze kula vitu gani ili muweze kupata watoto wenye nguvu na ambao watakuja kujenga taifa bora badala ya mzigo au matatizo kama haya ya kupata ulemavu kama nilivyozungumza. Karibu sana dada.
Asante.
Ehe, tunaweza tukakufahamu kabla hatujaanza somo letu?
Mimi naitwa Deborah Charwe, ni mtaalamu wa mafunzo ya lishe katika Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Na ni mtaalamu wa masuala ya lishe pia.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Kama nilivyosema, kuna huyu dada Sofia hapa amepata tatizo la kuzaa watoto ambao wana vichwa vikubwa na mume wake amewakimbia na sasa hata familia haiji tena kumtizama, ndio kama hivyo wamemtelekeza. Kama mtaalam, ni kitu ambacho unakutana nacho sana?
Yeah, ni tatizo lipo na ni kweli kama daktari alivyosema, ni tatizo linalohusiana na masuala ya lishe. Wengi tumekuwa hatujui nini kitu cha kula. Kwanza kabisa naweza nikasema umri wa kuzaa pia unamata. Kwa sababu yani ninaposema kwa kawaida kabisa kitaalamu wanasema kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka 35 ndio umri sahihi wa kupata mtoto.
Unamaanisha nini?
Kama mama ana miaka chini ya miaka 18 alafu akazaa, yeye mwenyewe bado hajakua. Kwa hiyo hata kama ana lishe bora, ile lishe ni bado inataka kumjenga yeye ili aweze kuwa mtu mzima. Na pia wakati mama anakuwa mjamzito, mtoto anategemea kutoka kwa mama.
Kwa mama.
Umeona? Kwa hiyo kama mama huyu amezaa katika umri mdogo, watakuwa wananyang'anyana virutubishi na mtoto. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba kitaalamu wa mama ni vyema mtoto akapata mtoto akifika umri wa miaka 18 na sio vinginevyo. Lakini pia sisi kwa Tanzania hatuna ile hulka ya kujiandaa. Mimba zetu mara nyingi huwa zinakuwa ni accident, yani inatokea, yani mpaka wewe mwenyewe wakati mwingine unajistukia ikiwa na miezi miwili. Lakini inapashwa kujiandaa. Kuna vitu ambavyo vinapashwa uvitayarishe kama virutubishi kabla hujapata ujauzito. Kwa mfano tuchukulie vitamin A. Wanasema vitamin A yenyewe wanakuambia kabla ya miezi 3 ndio unatakiwa uanze kula zaidi vyakula vyenye vitamini A. Kwa sababu unapopata ujauzito huruhusiwi tena kula kupewa kama sijui niseme supplement yani kama kidonge cha vitamin A, au kama kwa sababu yenyewe ikienda inajirundika na inaweza ikasababisha matatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vyakula kama hivyo, virutubishi kama hivyo unatakiwa kuvipata kabla hujapata mimba, kuvipata kwa wingi.
Mhm. Kabla hujapata mimba. Mm.
Kwa sababu baada ya kupata mimba basi tutakuruhusu ule vyakula vile ambavyo vinatoa vitamin A, na vyenyewe kwa sababu ufyonzwaji wa ile vitamini itakuwa ni kidogo, kwa hiyo haiwezi kurundikwa kwenye sehemu moja kwa wakati mmoja. Kwa sababu inaporundikwa ndipo inapoleta madhara.
Mm.
Sasa unaanza kuona madhara kwa mtoto, mtoto akitoka mara mgongo haujaziba au haujafanya nini haujafanya nini.
Mm. Mm.
Sasa kwa vile sisi huwa hatujiandai kupata mimba, kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vyakula, vitu ambavyo vinahitajika ule kabla ya ujauzito, unakuta kiasi chake hakijatimia.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mtoto anakula na wewe naye unakula, matokeo yake mtoto anapata kidogo. Kwa hiyo na ile vitamini inahitajika katika kumtengeneza mtoto.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yake kwa kuwa aliipata kidogo, basi unakuta ndio kuna matatizo, pengine kichwa kimevimba, kinabonyea bonyea, sijui mgongo haujaziba, ni mambo kama hayo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi inatokea hivyo kwa sababu mtu anapata mimba hajajiandaa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini kuna vitu vingine ambavyo ukipata ujauzito huruhusiwi kabisa kuvitumia. Kwa mfano, wanasema mtu mwenye ujauzito hatakiwi kula vitu vya dawa zenye salfa akiwa mjamzito kwa kipindi kile cha miezi 3 sana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wewe kwa kuwa hujijui kama una ujauzito au kwa kuwa hujaenda hospitali
Mm. Mm.
wakakupa ushauri, kwa hiyo unajikuta unasikia tu kichwa kinauma, unajua una mimba ya miezi 2 au ya mwezi mmoja, nasikia kichwa kinauma, then nachukua tu SP na kunywa.
Mm.
Ile inaenda kula kirutubishi kile, ili iweze kufanya kazi ni lazima itumie kirutubishi kile ambacho mtoto pia anakihitaji.
Mhm.
Lakini kwa sababu yeye ana nguvu zaidi, atakula nyingi zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana wanasema pindi unapopata ujauzito, nenda moja kwa moja hospitali ili waweze kukupa ushauri na wakuweke katika uangalizi zaidi.
Mhm. Mm. Okay. Sawa. Sasa ndivyo ambavyo mtaalamu wetu wa lishe ameanza, na mimi hapa leo nipo mara mbili. Niko kama Superwoman Joyce Kiria, lakini pia nawakilisha wanawake wajawazito kwa sababu na mimi ni mmojawapo. Kwa hiyo pia nitakuwa natoa experience yangu kwamba baada ya kupata ujauzito ni vitu gani nimekuwa nikivitumia, ili mtaalamu na yeye aweze kuona je, hivyo vitu ni sahihi au sio sahihi. Sawa. Kwa hiyo kwa sasa twende break kidogo, tukirudi tutakuja sasa kusikia hayo ambayo nimekuambia.